Na mwanachama wa genge lililoratibiwa vyema lililovamia mali ya kibinafsi inayomilikiwa na familia ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ameweza kutoa maelezo ya wafadhili, malipo na jinsi yalivyoweza kupangwa. Imebainika kuwa shambulizi hilo lilipangwa kwa wakati kabla ya kutekelezwa ili kuendana na maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya Jumatatu. Kwa mujibu wa habari za kuaminika, wanasiasa watatu maarufu wamepatikana kufadhili uvamizi huo wa Uhuru Northlands. Gazeti la Nation hata hivyo limeibua wasiwasi kwa nini serikali ilikuwa imenyamaza kimya saa chache baada ya uvamizi huo. Walishangaa ikiwa walioshiriki katika shambulio hilo watafikishwa mahakamani au la. Kikundi cha watu 3,000 kiliajiriwa na kulipwa shilingi 3,000 kila mmoja kutekeleza shughuli hizo za siku ndefu. Viongozi wa dini jana walijitokeza kulaani visa vya ghasia wakiomba Azimio na Kenya Kwanza kwa mazungumzo ya amani ya pande mbili. Akitoa wito wa kuchukuliwa hatua kwa umma, kiongozi wa Azimio Raila Odinga alisema anatumia haki yake kama ilivyotolewa na kifungu cha 37 kwa mradhi cha katiba ambacho kinatoa nafasi ya maandamano au kuandamana. Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga aliwahakikishia wafuasi wake kwamba maandamano dhidi ya serikali bado yanaendelea na wataweza kurejea barabarani hivi karibuni. Nikiweza kurejelea heading ya taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti maarufu la Daily Nation, kama unavyotazama lilisema hivi: Wanted sponsors of Kenyatta Farm attack. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.